Nasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi kwa jina naitwa SSP Yusuf Kamota, ni RTO wa mkoa wa Kilimanjaro. Leo tuko pamoja na hawa wenzetu wa zimamoto. Tunatoa elimu kuhusiana na dharura mbalimbali zinazosababishwa na vyanzo mbalimbali vya moto. Nafikiri watangulizi wangu wameshasema mengi sana, na mimi nachukua fursa hii kuzungumzia mambo ya usalama. Mambo ya usalama yanakwenda sambamba moja kwa moja na hawa wenzetu wa jeshi la zimamoto. Ndio maana mnaona hata ajali ikitokea, moto ukitokea, chochote tunakuwa pamoja. Uongo kweli? Si mnatuonaga huko barabarani yanatembea magari yamebeba bidhaa mbalimbali, mafuta, magari yamebeba vitu mbalimbali ambavyo saa nyingine zinapotokea ajali za barabarani moto unawaka. Kwa hiyo tunashirikiana na hawa wenzetu. Bali ya moto, ajali yoyote ikitokea inayohusisha vyombo barabarani, tunawajulisha hawa, tunatoka pamoja as a team. Tunakwenda kushughulikia hilo tatizo. Lengo letu sisi ni kuhakikisha Watanzania hasa wananchi wa Moshi wanaishi katika hali ya usalama. Ukitokea moto katika makazi tunakwenda pamoja, chochote kikitokea tunakwenda pamoja. Kwa hiyo sisi na wao tuko katika wizara moja. Kwa hiyo utendaji wetu wa kazi, lengo letu ni tuko katika wiki ya nenda kwa usalama barabarani. Wiki ya nenda kwa usalama barabarani ni nini? Wiki ya nenda kwa usalama barabarani ni tunazindua, tunatoa elimu kuhakikisha vyombo vyote vinavyotembea barabarani vinakaguliwa, na ni kwa mujibu wa sheria. Kila chombo kinachotembea barabarani kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani kifungu namba 39 kinataka gari yoyote inayotembea barabarani mifumo yake yote iwe katika hali ya usalama. Iwe katika hali ya nini? Mifumo ikiwa katika hali ya usalama, hata moto hauwezi ukatokea. Kwa mfano, braking system zisipokuwa katika hali ya usalama, gari inatembea zina jam, zinaweza zika create joto, lile joto likasababisha moto, na endapo huo moto utatokea, hauna hizi fire extinguisher ambayo wanazionyesha wenzangu, inakuwa ni changamoto. Inakuwa ni nini? Lakini ukiwa na fire extinguisher kabla moto haujawa mkubwa, ule moto unaweza ukazimwa. Kwa sababu magari yanapokuwa barabarani, likatokea gari moja likapata moto, yanafatana, moto ukiwa mkubwa yanaweza yakashika moto magari matatu manne. Kwa hiyo hapa watu wanaweza wakapoteza maisha na wengine wakajeruhika. Kwa hiyo kuna zile fire extinguisher zinazokaa kwenye magari. Ziko wapi jamani hapa sample yake? Hebu inua uwaoneshe. Mmeona jamani wananchi? Kwa hiyo sheria vile vile ya usalama barabarani inamtaka mtu atembee na fire extinguisher kwa chochote kitakachotokea aweze kuokoa nini? Maisha pamoja na kuokoa hilo gari. Kingine katika hii wiki ya nenda kwa usalama barabarani ambayo itazinduliwa kitaifa mkoani Dodoma kuanzia tarehe 26 ya mwezi wa 8 mpaka tarehe 31. Hivi sasa hivi katika mikoa, katika huu mkoa wa kwetu wa Kilimanjaro, tokea tarehe 15 ya mwezi huu tumeshaanza kukagua magari hapo kituoni kwetu na kutoa stika. Magari ambayo tunayakagua ni yaliyokuwa katika kada zote. Magari ya commercial, haya magari makubwa ya biashara ambayo yanahusisha mabasi, yanahusisha malori, zinahusishwa coaster, zinahusishwa haisi, tunayakagua. Magari ya binafsi ya private haya madogo madogo tunayakagua. Pikipiki za miguu mitatu, bajaji miguu miwili tunakagua. Na ukaguzi wa mwaka huu ni tofauti na kaguzi zingine. Ukaguzi wa mwaka huu ukifika kituoni, utawaona wale wakaguzi wa magari watakupa control number. Wakikupa control number utakwenda kulipia.
Ukimaliza kulipia utaleta risiti yako, au kama umelipia kwa simu utawaonesha meseji. Wakishajiridhisha watakagua chombo chako. Chombo kama kina mapungufu watakuandikia vehicle inspection report, utakirudisha garage kwa ajili ya matengenezo. Baada ya matengenezo ukija, tutafanya re-inspection, tutakupa tena, tutakagua, tukijiridhisha mifumo yote iko sawasawa, tutakupa nini? Stika ya wiki ya nenda kwa usalama barabarani. Na gari ili liwe salama, lazima mifumo yote iwe salama. Na katika wiki ya nenda kwa usalama barabarani tunatoa elimu kuhusiana na mambo mbalimbali ya usalama barabarani. Tunasema ajali zinasababishwa na vyanzo vikubwa vitatu. Kuna makosa ya kibinadamu, kuna ubovu wa vyombo, kuna hali ya hewa na miundombinu. Haya, kwenye wiki ya nenda kwa usalama barabarani sisi tunakagua magari. Kwa hiyo swala la ubovu wa vyombo hilo, watu wote wakitii sheria bila shuruti, wakatengeneza magari yao, wakaleta tukayakagua, ina maana itakuwa tumepunguza ajali kwa asilimia kubwa. Ikiwezekana tutaziondoa kabisa. Tukija kwenye haya makosa ya kibinadamu, ukiamka umelewa pombe, hata gari lako likiwa zima, bado wewe utakuwa umesababisha ajali kwa sababu umelewa. Hicho ni chanzo cha kibinadamu, au sio jamani? Uchovu, kutokupumzika vizuri, ulevi wa mirungi, bangi ni changamoto. Ukanda huu watu wanasaga sana mirungi, wanasaga sana. Unasaga ile eti unarusha usingizi au unasema sijui ni kila hii nitafanya sana zile kazi za usiku nitapata nguvu. Hapana, pumzika, kula vizuri, utapata nguvu. Usingizi unahitaji upumzike. Usipopumzika utaendesha gari, macho yanaona umelala, gari itaacha barabara. Gari ikiacha barabara utatuletea shida, itawaka, italipuka, hatujui ni madhara gani yatatokea. Utaanza kutushughulisha tena sisi pamoja na hawa wenzetu wa zimamoto. Naendelea kusisitiza kwenye hili la stika za wiki ya nenda kwa usalama barabarani. Safari hii polisi hatupokei pesa, tunapokea nini? Risiti ya control number au message yako utatuonesha iliyo katika simu, tutaweka katika kumbukumbu zetu, tutakupa hiyo. Tunafanya hivyo kutokana tunataka kuweka mambo yetu yawe hadharani. Nafikiri kuna maduka yanauza vifaa hivi, mkienda kule vitapatikana. Gari ndogo inatakiwa iwe ina mtungi, unaelezwa wa ukubwa gani, gari kubwa ya ukubwa gani, na hiyo gari kubwa inategemea inabeba nini. Gari inayobeba mafuta sitegemee iwe ina kamtungi kadogo. Mafuta yanapopata joto, chanzo chochote cha kuwezesha yaripuke, yanahitaji fire extinguisher, nafikiri strong zaidi kuliko ya magari haya mengine. Natoa wito, ajali zikitokea, mnakumbuka ile iliyotokea Morogoro, hasa hizi gari za mafuta, msikimbie, mtakufa. Msikimbie na vindoo na vikopo kwenda kuchukua mafuta. Katazaneni kabla sisi hatujafika. Sisi tukifika huwa tunaweka cordon tape kuhakikisha amsogei katika eneo lile. Mnakumbuka ile iliyotokea Morogoro mwaka juzi? Usiwe mroho, alafu gari likianguka ukienda kuchukua mafuta tutakukamata. Huo ni wizi. Watu wanasema eti leo kuna bingo imetokea au sijui imeanguka gari la bia, unywe bia. Huwezi kunywa bia ambazo hujanunua. Ukinywa moja utalewa sana. Kula jasho lako, kula halali yako. Gari likitokea, mimi nategemea wananchi wema, wazalendo, waungwana, tukute wameokoa watu, wamekusanya zile bia, kama ni soda wamekusanya, kama ni mali yoyote wamekusanya, wanalinda. Ndio maana jeshi la polisi tukaanzisha mambo ya ulinzi shirikishi, wananchi kujilinda wenyewe pamoja na kulinda maeneo yao yanayowazunguka na himaya zao. Kila mahali kuna ulinzi shirikishi, kuna askari wetu kata wanatoa elimu huko. Unaona kama pale Morogoro watu walikufa wangapi? Wengi, au sio? Mtu anatamaa na kadumu ka lita 5. Sasa mafuta utakayechukua kwenye dumu la lita 5 yatakusaidia nini unafikiri wewe? Eti ndugu yangu, yatakusaidia nini? Hayasaidii chochote.
Tukae mbali. Kama ni kuweka ulinzi, tunaweka ulinzi, watu wasisogee mpaka tutakapofika sisi. Saa nyingine ajali inatokea maporini, si tuko mbali kidogo, wanakijiji wa pale wanasogea, wanaanza kufanya mambo ndivyo sivyo. Hilo tunasema hapana. Watu tunataka tukute wameshaokolewa, first aid imeanza kufanyika, na sisi kama jeshi tukija tunaweka nguvu yetu na hawa wenzetu wa zimamoto, mambo yanakwenda vizuri. Hata hapa stendi hapa kuvuta sigara ovyo ovyo hapana. Kama unavuta sigara, angalia unavuta sigara kwenye mazingira gani. Kuna magari hapa, utavuta sigara utatupa kichungi huko chini. Kichungi hicho kitatengeneza joto. Magari yanatembea kwa kutumia mafuta ya petroli au diesel. Ulete moto hapa stendi, utaleta taharuki, vibanda vitaungua, watu wataanza kukimbizana, hiyo inakuwa ni shida, stendi yetu itaungua. Hizo sio changamoto jamani. Kwa hiyo nenda kavute sigara kwa wewe mpenzi wa sigara, mahali pa usalama. Ukimaliza kuvuta usikitupe kichungi kinawaka, zima, hakikisha kimezima, tupa kule. Kuna wengine ni wanavuta sigara ni mabingwa, wanazima sigara mpaka hapa anakuwa na nani fulani, anasuku. Hao ndio nawapongeza mimi. Wanahakikisha kazima sigara yake inakuwa katika hali ya usalama, amemaliza kuvuta anatupa. Au mwingine anavuta nusu, anazima, anaweka mfukoni, au sio? Lakini ukiweka mfukoni, chukua tahadhari, unaweza ukaungua, nayo ni hatari, au sio? Alafu utaanza kusema mimi navuta sigara, watu wananionea wivu. Hamna anayekuonea wivu bwana, umejiunguza mwenyewe tu, au sio bwana? Basi mimi ya kwangu ni hayo, nilikuwa tu natoa wito, haya yanayoelezwa tuyazingatie ili tuwe salama. Haya mambo ya usalama barabarani niliyoyasema tuyazingatie ili tuwe salama. Lengo letu wananchi wa Moshi waishi katika hali ya usalama pamoja na wilaya zake zingine, usalama uwepo katika mkoa wetu wote wa Kilimanjaro. Tuko pamoja jamani? Na washukuru sana kwa kunisikiliza, asanteni sana.